Na mtazamaji, unaendelea kutazama Sema na Citizen, karibu tena. Familia ya mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Chemase atasubiri zaidi kujua kilichosababisha kifo cha mpendwa wao ambaye anadaiwa kufariki baada ya kupokea kichapo cha mbwa kutoka kwa mwalimu wake.
Na uchunguzi wa maiti uliofanywa katika hospitali ya Nandi Hills haijaweza kubaini kilichosababisha kifo chake.
Mchunguzi wa maiti Daktari Simon Omok amesema kwamba sampuli zaidi zimepelekwa katika maabara ya serikali jijini Nairobi kwa uchunguzi zaidi.
Kevin Kiptanui alikuwa na umri wa miaka 16 wakati wa kifo chake.
Idara ya upelelezi wa jinai imetoa ruhusa kwa familia yake kuendelea na mpango wa mazishi wakisubiri ripoti kamili.
We are going to wait for the toxicology report from the government chemistry. However, at this juncture, if the family is comfortable, we can release the body for burial, unless if the family has any reservations.
As per records, Kevin Kiptanui might have died because of severe septicemia. So that is what we have. Because when you check the records, white blood cells, it was too elevated, and therefore we cannot rely on what people are speculating that the child was beaten. No, but what we have on our records is that the child might have died as a result of severe septicemia.
Generally, there are some changes we noted on certain organs, and those are the ones we are going to subject them to histopathology. Then you can be able to conclude.